For the game. I hope you good kokote ambako tunasikilizana vizuri kabisa na umelitegea sikio lako we msikizi ambaye tunasikilizana every day. Sasa tunafahamu kwamba kipindi inapigika dabi ya Kariakoo dhidi ya Yanga na Simba. Shabiki wa Simba ambaye anajulikana kwa jina la Stan Bakora alisema kwamba aliweza kutweet kwenye ukurasa wake wa Twitter na kuandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi. Anasema Stan aliandika hivi: ikitokea utopolo wametufunga leo, basi nipo tayari Haji Manara aje kwa bibi yangu atoe posa anioe. Sasa huu ni ujumbe ambao Stan Bakora aliweza kuuposti katika Instagram yake uko Twitter na kusema kwamba Yanga ingewafunga, yani Haji Manara, kwa sababu Haji Manara ameweza kuhamia Yanga sasa hivi na ameweza kuwa msemaji, kwamba aende kwa bibi yake Stan na aweze kutoa mahali aweze kumuoa Stan Bakora. Sasa kipute kilipigika na hatimaye Yanga iliweza kuifunga Simba, na hapo ndipo maneno mengi yakaanza kuongeleka. Sasa yule Stan ambaye alosema ataolewa na ndugu yetu Haji Manara yuko wapi? Kila mtu akawa anazungumza la kwake, kila mtu akawa anasema vile ambavyo yeye anavyofahamu. Sasa leo bwana, kwenye pita pita zangu nikakutana na video clip ambayo Haji Manara aliweza kukutana uso kwa macho na ndugu yetu Stan Bakora, na hatimaye Haji akawa anamng'ang'ania Stan, anasema kwamba chombo leo nimeweza kukutana nacho, nasema mimi naoa. Hiyo ilikuwa ni kauli ya Haji Manara. Kwanza tukumbushane, hebu tukumbushane ile clip ambayo Stan aliweza kusema kwamba yeye siye mtu ambaye alisema vile, na kama yeye alikuwa amesema hivyo alikuwa amelewa. Baada ya kesho yake sasa, baada ya kutweet ile post ambayo nimekusomea, kesho yake asubuhi na mapema Stan aliposti video clip ambayo ilikuwa ikimuonesha akisema, akiwa anakanusha yale maneno ambayo yeye ameweza kuyazungumza. Hii hapa.
Mimi naitwa Stan Bakora. Nimeona watu wengi wanaongea na kusambaza kwamba mimi niliwahi kusema kwamba Yanga ikitufunga sisi Simba eti mimi niolewe na Haji Manara. Niseme hivi, kama niliwahi kusema hivyo labda nililewa.
Sasa hiyo ndo video ambayo Stan Bakora aliweza kuiposti katika ukurasa wake wa Instagram akiwa amekanusha kile ambacho ameweza kukizungumza kutokana na ile tweet yake ambayo aliweza kuitweet kule katika Twitter yake. Sasa leo uso kwa macho Haji Manara huyu hapa na Stan Bakora. Hem, tukaitazama hiyo video clip ambayo Haji alipokuwa akimng'ang'ania Stan kinoma noma. Hii hapa.
Lete kamera. Lete kamera ndio kaja mwenyewe. Bwana, bi harusi ishafika hapa. Bi harusi yule hapa jamani. Mtoto kichuna hiki naoa leo. Mimi sijali, mimi naoa tu.
Sasa hiyo ndo video ambayo imeweza kutrend sana today kwenye mitandao ya kijamii ikimuonesha Stan Bakora akiwa amekutana na yule msemaji wa Yanga Bwana Haji Manara, na aliweza yeye mwenyewe kusema kwamba Yanga ikiwafunga Simba basi Haji Manara aende kwa bibi yake aanze kutoa mahali. Sasa Manara akamwambia bwana, mimi leo nakuoa, mimi siogopi na sio shida zangu, kwa hiyo wewe mwenyewe ndo ulisema. Kwa hiyo bwana leo kama ulivyoona hiyo video clip ambayo imeweza kucheza hapo katika screen yako, Haji Manara alikuwa anamng'ang'ania Stan na anasema kwamba yeye anaoa, ajali chochote wala nini. Kwa hiyo hiyo ndo kizaazama kipute ambacho ameweza kukutana nacho leo bwana yetu ndugu Stan Bakora ambaye ni mchekeshaji sasa hivi ambaye tunaweza tukasema anafanya vizuri katika masuala mazima ya comedy. Sasa una lipi la kuniambia kuhusiana na Stan Bakora kuweza kukutana na Haji Manara na hatimaye Haji Manara kuweza kumng'ang'ania Stan Bakora na kumwambia kwamba leo mimi nakuoa na siwezi kujali chochote? Drop your comment kule YouTube, lakini pia kama bado huja subscribe kule YouTube na kusii tu ndugu yangu, enda haraka haraka na uende ukasubscribe, like pamoja na kushare, tu follow kwenye page zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Lakini ishara za nguvu kwa wale wote ambao tayari wamesha subscribe kule YouTube, ishara za nguvu kwa wale wote ambao tayari wametufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii. On the MRC, I'm go the name mwanasheria kutoka kwetu Swahilini, ukiniita Vida Mswazi inakuwa vyedi zaidi, lakini kule Instagram najulikana kama Vida Mswahili, fanya kunifollow ili mradi mambo yazidi kwenda vyedi kabisa, au sio bwana? Mambo yanakuwa yente yedede. Hii ilikuwa ni Bona Story, chimbo ambalo tunajuzanaga mastori mengi sana ambayo inakuwa ina make headline katika mitandao ya kijamii na sehemu mbalimbali. Watu wanasema vitu tengeru pemberu, pemberu tengeru. Aye.